Shwari. Kesho tunacheza Simba na Yanga. Mimi shabiki wa Simba by the way. Unaitazamaje game ya kesho?
Unajua dabi always ni kitu ambacho hakitabiriki. Kwa hiyo mimi sio mjuvi sana kuzungumza kwamba game itakuwaje, tunapiga 3-4, hapana. Mimi nachokiheshimu ni pitch, dakika 90 zitasema nani amejiandaa. Kwa hiyo timu iliyojiandaa itafanya vizuri. Lakini tukizungumzia ushabiki nitasema Yanga itashinda. Lakini game ni ngumu kwa sababu zote zimejiandaa na kila mtu hataki kufungwa. Simba hawataki kupata ubingwa bila kumfunga Yanga. Na Yanga wanasema ni bora tukose ubingwa kitu tumfunge Simba. Kwa hiyo kuna utamu wa dabi kesho. Kwa hiyo kimsingi nachotaka niwaambie Watanzania wote na wananchi, tujaze pale uwanja. Tuna uhakika, tuna timu nzuri. Kwa hiyo kilichobaki tumwachie Mwenyezi Mungu. Jana nilikuwepo kwenye kambi, vijana wangu wamenihakikishia kabisa kwamba ushindi upo. Wakaniambia Ray, naomba uvae jezi tena uje kifua mbele. Sisi tumejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo tumemwachia Mwenyezi Mungu tu afanye kazi yake.
Haji Manara anasema kwamba mnaitangaza game ya kesho, mnaweka mpaka wasanii, yani kama show za harusi fulani vile.
No, mbona hicho ni kitu cha kawaida, sio kama ni show au ni kitu gani, kwa sababu hata timu ya taifa tuna wasanii ndio wanatumika kutangaza watu waje uwanjani. Kwa hiyo hata wao Simba kina Mwana FA kina Mwana Lisa wote ni Simba, wanaitangaza game zao za kimataifa na hata za ndani watu waende uwanjani. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Maana ni mpiga zumari, ni mtu ambaye wa kuzungumza ovyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nishamzoea na kwa sababu ni kazi yake ni kuzungumza na yeye ni msemaji wa Simba. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ya kuzungumza hivyo, lakini ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Kunapokuwa kuna jambo lolote katika game za kimataifa au game za kawaida, wasanii hawa ndio wanatumika kutangaza, kutoa hamasa watu waje uwanjani.
Unamzungumziaje Kondeboy wa Simba? Kesho unatarajia anaweza kaonyesha kitu chochote au mtamkalisha pia?
Hapana, mimi ni mtu ambaye naheshimu sana. Mimi ni mwanasoka, sio mtu kubahatisha kwamba napenda Yanga tu, hapana. Mimi nimependa mpira kabla Yanga kutokea. Nikimzungumzia Miquissone, Miquissone ni mchezaji ambaye ana vitu vingi sana, lakini ni mtu ambaye anacheza direct football. Kwa Ulaya, kwa Uingereza naweza kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Kevin De Bruyne, KVD. Huyu KVD ukimlinganisha na Pogba ni watu wawili tofauti. Pogba na udambi udambu na vitu vingi sana. Anaweza kuchukua mpira akaupiga kisigino akatoa pasi kwa kinyume nyume, lakini yeye Kevin De Bruyne anataka kupiga penetrate pass imfikie mtu afunge. Ndio maana anaongoza kwenye assist sasa hivi Uingereza. Wewe ukimzungumza Miquissone ni mtu wa design hiyo, tofauti anavyocheza Morrison. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo namheshimu sana bwana mdogo, ni mtu ambaye anajua mpira, ni mtu ambaye anacheza direct football. Anataka kupiga pasi watu wafunge, au ikiwezekana akae katika nafasi ili yeye afunge.
Matokeo yako basi nipe kesho, mnawakalisha ngapi Simba?
Siwezi kusema tunawakalisha ngapi kwa sababu yeye ni game na wewe ni mpira wa matokeo matatu. Kuna ushindi, kuna draw pia kuna kufungwa. Kuna choweza kusema kwamba timu iliyojiandaa tutafanya vizuri. Na kwa ukiniuliza sasa nikisemea ushabiki, nasema Yanga tuna ushindi kwa sababu tuna advantage kubwa. Ukiangalia Simba KH ni wakubwa, ukimwangalia wao kashazeeka, ukimwangalia Erasto mzee, ukiangalia kina Kagere wote ni wazee, lakini kuja kwa Yanga unaona kina Faisal, utakuta kina Baba Mapinduzi kidogo, mtu ambaye mendeje pia ni Haruna, lakini vijana wote wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo watapelekwa kasi. Mimi nachokiamini kwa kesho, wananchi waje uwanjani na uhakika. Vijana wangu wamenihakikishia na kuna milioni 200 imewekwa katika ubao. Nasema hivi, Watanzania wana Yanga tuje uwanjani kesho.